Wetu Mundigi ambaye anapatikana Dabwen Mukunji Karemba na MCAs Wakristiano hapa Manyatta. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Andũ a Manyatta mũrĩ aro? Mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Asanteni sana. Maaskofu, mtusamehe kwa sababu tuliomba tuko na haraka. Nyinyi kama wazazi wetu wa kanisa mkatii, mkachukua muda mrefu mfupi sana. Hao sasa viongozi wamechukua 4 times ile time kanisa imechukua. Lakini sasa unajua hao viongozi wakipata nafasi, wakipata hii microphone, sijui ni nini nashika hao. Sasa mimi nitaongea kwa kifupi kwa sababu tuko na sherehe kubwa sana ya huyu Karemba, na hatutaki kukosana na yeye kwa sababu anasema waliwachwa nyuma miaka mingi, sasa wako mbele. Sasa tukichelewesha pale atasema tunawadharau, na hatuna madharau, tunaheshimu Wakorino na Wakristo wote na Wakenya. Mimi nashukuru sana
Asemaye kesho ni akiuma gikarori giki athie na mavoya metu, akiuma gikarori giki athie na kirathimo gie kana tiguo ni mugwitikira tumuvoere nikenda athie na mbere na kunyitirira William Ruto nikenda wanake vindi yake igauka nake atuike munene kana tiguo undu ucio naguo ni ugakorwo wi mwega. So mimi sitaki nizidi hapo. Nataka niite sasa mheshimiwa wa hapa, kwa sababu hapa kuna mwenyewe, si ndio? Niĩ ni wanakuria Runyenje, lakini niki.
maaskofu kwa kupata nafasi kwa ibada, na tumeguswa sana na neno na tumeshukuru sana. Governor aliponipigia akaniambia hata kama naenda pale Chicago kulikuwa na maneno hapa, na akaniambia ni nyinyi. Nikasema hakuna njia ingine, kwa sababu nyinyi mlituombea na mkatuunga mkono. Nyinyi ni watu wetu, na kwa sababu tuko area hakuna kazi ingine tuko nayo. Mimi sina watoto nanyonyesha, kazi yangu ni hii tu. Tukasema sasa wacha tujaribu kucombine, tupitie hapa tuombe pamoja na tusaidie kanisa. Nimeleta salamu ya rais wetu William Ruto, mmepokea? Nilikuwa nimemwambia naenda Chicago jana usiku, nikamwambia nimepinduliwa barabara, sasa naenda tena Manyatta. Akaniambia ulikuwa Manyatta juzi? Nikamwambia ndio. Lakini akasema Manyatta ni watu wazuri, rudi hapo tena na tena. Kwa hivyo msiseme ati tumekuja, si nimekuja tu mara tatu. Bado nitakuja. Next year atakuwa hapa Manyatta. Atakuja. Na usikuwe na wasiwasi dabweni mambo ya Mbeere South. Sasa si ni mwaka moja tu. Tuko na miaka ngapi? Nitakuwa hapo Mbeere South. Nitakuja Mbeere South mpaka mniambie hapana, enda mahali ingine. So just arrange, will come. Watu wa Embu nataka niseme asante. Kanisa nataka niseme shukrani kwa maombi yenu na kura zenu na mlitushikilia. Again, watu wa Embu hatutachoka kusema asante. Katika kura zetu ya William Ruto president wetu na mimi katika Mlima Kenya, Embu was number 1 kwa kutupigia kura. Na tuko na shukurani. Hatuwezi pata maneno ya mdomo ya kusema asante. Tutakuja hapa kwa vitendo kurudisha mkono from time to time. Kwanza next year nitakampu hii Embu hii. Hii mwaka hii inakuja 2024, hii ni mwaka wa Embu County. Nitakuwa hapa. Hii maneno yote mnasema tutasukuma. Tondu wega nduri warĩhwo na ũru. Wega ũrĩhagwo na kĩ? Ithuĩ mũtiagĩtuĩkire wega. Ithuĩ tũngĩkĩmwĩka wega kwĩ mahĩtia. Sisi tutakuja hapa. So Karemba, relax. Mambo bado kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Mimi ni shukuru huyu governor Sana na huyu senator na huyu women rep na wabunge wetu na MCAs kwa umoja na amani ulioko katika kaunti ya Embu. Mnajua kaunti hapa jirani kumekuwa na kivumbi, watu wanaenda kutoana nguo mbele ya Kenya. Kaunti zingine siko shida. Hapa under the leadership of the governor and these leaders, Embu is united in purpose, na ndio mtasaidika kwa sababu ya hiyo umoja. So governor, I want to encourage you to continue providing leadership so that Embu County speaks as one, ndio muweze kupata maendeleo ya kutosha. Pia nataka nishukuru kwa huyu gavana kumpigia kura. Haha mutiehĩngĩcire, haha nĩ mwekire ũrĩa kwagĩrĩire, na ndio rais na mimi hata tulimchukua tukampatia chama yetu tawala akuwe mwenyekiti, kwa sababu anatusaidia na kazi yake tunaitambua. Tunataka mumuombee na muunge yeye mkono. Hii kazi inataka miaka 10 ndio ikuwe kazi ya maana. Hakuna kazi unaweza fanya ya maana na miaka 5, inataka 10 years. Ndio ile miaka 5 ya kwanza ni kupanga vizuri. Sasa pale mwisho, si mnajua Mwai Kibaki aliingia tamu ya kwanza ilikuwa matatizo mingi, si tamu ya pili atumalizia kila kitu. So tunaomba vile mpatie Rais William Ruto miaka yake 10, hata huyu Karinda mpatie yake 10, apange kazi ya Embu, apange vizuri, sisi tumuunge mkono, si ndio? Yeah. Hata huyu Mundigi huyu aendelee, iko shida? Si aendelee? Kaba Mundigi wekawate huyu jamaa, si unaona vile anakaa smart siku hizi. Mungu aitwe nani? Si mtu alikuwa chini sana? Si alikuwa chini? Si Mungu alimuinua kupitia mikono yenu? Sasa naona vile anakaa vizuri na suti na ng'ara vizuri. Sasa wewe Mundigi uendelee kusaidia hii watu. Hata huyu Double N si amejaribu? Huyu mama mumshikilie. Mumshikilie. Na hii kijana yangu mnisaidie huyu kijana. Najua huyu Mukunji na huyu Mkurino huyu. Unajua rais na mimi sisi hatutaki kuacha hii Kenya na hii mlima vile Uhuru alituacha. Sisi tunaanza kupanga mambo yetu polepole. Na hii vijana mimi naanza tukiwa na rais tunawapanga panga kwa sababu ya mbele. Mtawashikilia, muwaombee. Na nikiona wanakimbia sana naweka speed governor, naambia pole pole. Si ndio? Najua kuna hao wengine vijana wanakimbia sana. Mngoje, tutapanga nyinyi pole pole pole, tunaonesha nyinyi hapa hapa hapa, msikimbie sana. Mnatufuata pole pole, sisi ni wazee, tunawaambia pitia hapa hapa, lakini hivi vijana ni wazuri. Huyu Mukunji, huyu Karemba, they are working well na they are good members of parliament. Na hau nao mutiehengeshire. Please support them. Wacha tuwaunge mkono, tuwasaidie na hao wajaribu kufanya kazi. Ningetaka tu nigusie mambo 3 or 4. 1, kuna watu wanasema oh, hii serikali sijui nini. Tangu independence, the first time ever in 60 years, serikali hii ya William Ruto, president wetu, imeandika walimu 56,000 in one year ndio wasomeshe watoto wetu. Hii serikali tulipoingia tulikuta wale wamama wazee 70 years and above walikuwa nakaa miezi 10 hawajalipwa pesa yao. Kweli ama uongo? Tulipoingia tumewalipa pesa yao yote, na every month kabla ya tariki 28 wanapata ile marupurupu yao, ndio hao wazee waweza kuishi kwa heshima ile ambayo inastahili. Again, mambo ya bolea, tulipoingia tulikuta bolea ikiwa 7,000, tumepunguza mpaka 2,500, na hiyo ni kazi ambayo inaendelea. Again, tulikuta barabara zote zimesimama, hata hiyo barabara umesema Mikinduri mpaka Kianjukuma, tulikuta mabarabara zote zimesimama. Na mimi niseme kwa hii maneno ya uchumi, najua kuna watu nasema huu uchumi umeharibika. Sisi hakuna uchumi tumeharibu. Mimi nilisema pale Kasarani vile tulikuta huu mgonjwa anaitwa economy ya Kenya akiwa ICU. Na nyinyi mnajua mmekuwa na wagonjwa.
Hakuna mgonjwa anaweza toka ICU aende direct mpaka nyumbani. Kwanza anapewa dawa, anatolewa kwa mashini, anaenda HDU. Anakaa HDU, anatibiwa, anaenda ward. Anakaa kwa ward, anatibiwa, anaenda nyumbani. Anaenda clinic, akikaa nyumbani akikunywa soup mpaka anakuwa sawa. Sasa hii uchumi tulikuta ICU, tumerekebisha ikaenda HDU, tumeng'ang'ana, sasa iko kwa ward. Ikifika mwaka ujao ataenda nyumbani. Na hata akienda nyumbani kutakuwa na clinic na ataenda na madawa. Ataenda na madawa. Hata nyinyi mnajua kuna mtu anaweza toka ICU aende nyumbani direct. Sasa hii watu nataka mgonjwa atoke ICU asubuhi afike nyumbani saa 8. Haiwezekani. Lazima akuwe pale. Na wanasema tusiongee ati vile ilikuwa. Hata ukienda hospitali lazima ujulikane ukiingia ulikuwa na kilo ngapi, si ndio? Na ulikuwa na magonjwa gani hapo mbele? History ya mgonjwa ni muhimu, kwa sababu wewe ni mgonjwa, ndio ujue ni dawa gani utampatia, lazima uangalie historia yake. So wanatuambia, oh, msiseme vile mlikuta, nyinyi fanyeni. Tutafanya ndio, lakini lazima tujue huu history ya huyu, alikuwa sukari iko juu, damu nakimbia, so usipee dawa hii, patia hii, kwa sababu ukipatia hii inaweza haribu, kwa sababu alikuwa hali mahututi. Na ndio hata unaona mtu akitoka theater hawezi kuenda kuanza kukula ugali, anaanzana na supu kwa sababu ya ile hali ya mwili vile ilikuwa. Sasa tulikuta hii mgonjwa wetu anaitwa Uchumi wa Kenya, pale kwa ICU amewekelewa mashini, ako karibu kwenda. Mungu ametusaidia, ndio huyu ametoka ICU. HDU ametoka, ako pale ward sasa, hata anatoka anaenda bathroom na kurudi, ameanza kuongeza uzito, ameanza kuwa na appetite. Si ataelekea nyumbani? Ataelekea nyumbani. Mkuwe na imani, na lazima tueleze watu ukweli. Najua mimi wananidharau, mimi naongea ukweli. Mnataka niendelee kusema ukweli ama niseme uongo? Mimi nitaendelea kusema ukweli, na kwa hivyo mambo itakuwa sawa, na tunang'ang'ana na itakuwa sawa. Mambo ya pombe, madawa ya kulevya tumeng'ang'ana, lakini machief wameanza kulegea kidogo na county commissioner nitawakaza kabla hii Christmas, kwa sababu hatuwezi kubali. Sisi hao wachungaji wanaombea watoto wetu, sisi tunawapenda. Watu wengine wanatuuzia sumu, wanasema ni wafanyabiashara. Sasa wale mmefukuza hapa deputy governor, msikubali warudi. Msikubali, nyinyi mchunge Embu yenu. Msikubali takataka kuletwa hapa. Msikubali sumu kuletwa hapa governor. This is your territory. Wewe ni governor. Mchunge, kila mtu achunge kwake. Kila mtu akichunga kwake hawatakuwa pahali ya kwenda. Na wale hawataki kuchunga muachane na hawa. Nyinyi mchunge Embu. Don't allow them to bring back poison to our children. Na kwa hivyo mimi sitaki nipite kutoka hapo. Mambo ya soko nitakuja kukagua nione pahali imefika. Mambo ya stadium ile tulisema pale Njukiri tutafuatilia. Mambo ya KCC pesa iko ni kufuatilia. Najua kazi lazima ufuate, so tutakuja kufuatilia, na kwa hivyo tutakuwa hapa Embu from time to time. Kwa hivyo mimi sitaki nipitishe hapo kwa sababu hao viongozi wamechukua muda yote ile ningeongea. Sasa kwa sababu tunaenda huko na hatutaki kukosana na huyu Karemba, na wakulima wanatugojea na drama iko na tunataka huko, tumejipanga huko. Tunaenda guthie guthungutha kuria ithe tiguo niguo andu a Embu, na tutikanoga nĩ gũcokia ngatho. Nĩ mwatwĩkire wega mũno na nĩ tũkenaga na tũgacokia ngatho. Kana tiguo andũ a Manyatta? Na president munene wakwa nani na timu itũ nĩ mwatwĩkire wega, na njuge kuma ngoro yakwa thĩinĩ amũkĩrai ngatho ciakwa, na ithuĩ tũgũtũra tũmwĩkaga wega. Mwatwĩta tũgoka tũhanyũkĩte. Ta rĩrĩa president ndĩramwĩrire nĩ ndĩroka, nĩ anengera kĩndũ ndĩmũrehere. Na aranjĩra andũ acio a Embu acio nĩ andũ akwa, nani mũrĩ andũ akwa, koguo tũikara tukĩmũtwarithagia wega o kahora o kahora, ndũgũ nĩ makinya tukimenyanaga pole pole pole, hakuna haraka. Lakini Embu tutakaa hapa, Tukienda tunarudi, tukikaa tunarudi. Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana. So hii waja ya ndege nitamwambia Murkomen asiongee namna hiyo. Hebu ni mbali. Tutafuata, si leader iko pale. Hakuna shida, tutaongea na tunaongea ndio tujue vile tunaweza panua. Mambo ya kahawa, hii ni area ya kahawa. Tulikuwa na vita kubwa sana na hii watu mabrokers. Na huyu Karinda aliongea pale Embu, pale Meru, mpaka nikasema aongezwe security hiyo watu wasimtafute, kwa sababu hatuwezi wakubalia. Juzi tumetoa 4 billion na nimekubaliana na wewe, nitamwambia minister hizo pesa waachilie immediately, kwa sababu pesa iko. Pesa iko na tunaendelea kutafuta soko. Nilikuwa Jerumani, nilikuwa Belgium, nilikuwa Colombia, nitaenda Ethiopia. Tunaendelea, msikuwe na wasiwasi. Mambo ya maziwa pia tumetoa 500 million KCC ku stabilize the prices. Kwa hivyo tutaendelea na mambo ya muguka, mambo ya avocado, mambo ya macadamia. Nimekuwa jana na balozi wetu mpya yule anaenda India, nimemwambia aende huko atutafutie soko, na hao mabalozi wote wapya rais alikuwa na hawa kuambia waende watafute soko, na mimi pia nitawaita ndio tukubaliane tutafute soko ya mazao yetu. Kwa hivyo mbele iko sawa na tutaendelea kusaidiana. How do we proceed, overseer?
Zingine zinaweza kuja haraka, zingine zinaweza kukawia, lakini kama ni Mungu.